Without Apollos watering,
Pasipo Apolo kunyunyizia
there shall be no increase.
Hakutakuwa na kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
No increase.
Hakuna kuongezeka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Meaning that God is looking for Paul.
Inamaanisha kwamba Mungu anamtafuta Paulo.
God is looking for Apollos.
Mungu anatafuta Apollos.
He is looking for people that will partner with him,
Anatafuta watu ambao watashirikiana naye,
that will stand with him,
au wataweza kufanya naye, watasema Mungu,
that will say, God, whatever it will cost, whatever it will cost, I am ready, whether there is rain or there is sun, I am ready to stand by you, to follow you.
chochote kitagharimu, chochote kinagharimu, ni tayari kuwe na mvua ama kuwe na jua, niko tayari kusimama na wewe, kuwa na wewe.
Those are the people that God is looking for.
Hao ndio watu Mungu anatafuta.
So when we talk about partnership,
Tukizungumzia kuhusu ushirika,
partnership with God
kushirikiana na Mungu
is a purposeful relationship.
ni ile uhusiano wa kusudi, uhusiano
A relationship with the Almighty God
wakati Mungu mkuu,
where you and God
ambapo wewe na Mungu
put your resources together.
mnaweka rasilimali zenyu pamoja.
We will talk about resources.
Tukizungumzia rasilimali, inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa wakati, inaweza kuwa ni ujuzi, inaweza kuwa ni kutoa kwako.
It can be money, it can be time, it can be skills, it can be your talent. Whatever God has given to you,
Chochote Mungu amekupatia unaweka pamoja
you put it together for the furtherance,
kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kuendeleza
for the advancement of the kingdom of God.
ufalme wa Mungu.
That is partnership with God.
Hiyo ndio ushirika na Mungu.
Praise Man and God
Mwanadamu na Mungu wakija pamoja,
coming together, putting their resources together,
wakiweka rasilimali zao pamoja, ambayo inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni wakati, inaweza kuwa ni talanta, inaweza kuwa ni ujuzi.
which can be money, which can be time, which can be talent, which can be your skill. That which God has given you,
Kile Mungu amekupatia unaleta,
you bring it, and God supply the backing
na Mungu anaisaidia kwa kuendeleza ufalme wake katika uso wa ardhi.
for the advancement of his kingdom on the face of the earth. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufanya kazi ya hali ya juu na Mungu.
This is a call to Patmos.
Katika Yohana akasikia sauti, sauti ikisema, Yohana,
The voice said, John, come up hither.
toka sasa,
Come up.
toka.
God is calling somebody.
Mungu anaita mtu, toka kuja juu.
Come up higher. You have been walking with God.
Umekuwa ukitembea na Mungu, umekuwa ukimfuata Mungu, lakini leo
You have been following God. But today, there is a higher call.
kuna mwito mkuu,
There is a higher call.
kuna mwito mkuu, kuna mwito mkuu.
There is a higher call. Not just coming to church
Si ati kukuja tu kanisani kama wa kutia joto kwa kiti, sio kuja tu kanisani
as a bench warmer. Not just coming to church as a very normal Christian.
kama Mkristo mkubwa.
God is calling you for a higher work.
Mungu anakuita kwa kazi iliyo ya juu,
Not just as a child of God,
sio kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu, sio kama mtoto wa Mungu, lakini kama mwana wa Mungu,
but as a son of God. Not just as a child of God, but as a son of God. Not just as a child of God, but as a son of God.
sio kama mtoto wa Mungu, lakini kama mwana wa Mungu. Akakuangalia na aseme mwanangu yuko pale, binti wangu yuko pale,
And say, my son is there. My daughter is there. I know my work will not suffer.
najua kazi yangu haitateseka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe.
This is a higher call.
Huu ni mwito mkuu.
You know, we tell people in the church
Hadi ukiambia watu kanisani
at that baby, baby level,
katika kile kiwango cha mtoto mdogo,
as a child, give, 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 and God will bless you.
Tunakwambia peana, peana, na Mungu atakubariki.
And God will open doors for you.
Mungu atafungua milango kwako.
It is a good message, very powerful.
Ni ujumbe mzuri ya nguvu,
But you must come to the place where you are giving, not because you are expecting anything.
lakini itakana ufikie mahali ambapo unatoa, si ati unatarajia kitu.
If God blesses you, fine.
Mungu akikubariki sawa,
If it doesn't bless you, it is still okay.
asipokubariki ni sawa.
Are you still in church?
Bado uko kanisani,
You are not giving because you want something.
hautoi kwa sababu unataka kitu.
That is a baby level of faith.
Hiyo ni imani ya kuwa mtoto mchanga.
I came to challenge you today.
Nimekuja nikutie changamoto leo.
Level of your walk with God.
Ni imani ya chini ya mtoto kwa kutenda kazi na Mungu.
Where pastor need to stand on the altar
Pale ambapo ati mchungaji lazima asome kwa madhabahu ili ati utoe, ati lazima ahubiri
for you to give. He has to preach from Genesis to Revelation
kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo,
before you can give something little.
kabla utoe tu kitu kidogo.
The pastor has to preach.
Unataka mchungaji ahubiri ati akwambie
He has to tell you testimony upon testimony
ushuhuda juu ya ushuhuda kwa kile Mungu amefanya.
of what God has done. One sister gave.
Mara kwanza alitoa, ndugu mmoja alitoa, alitoa gari, na ile jamii walitoa, Mungu akawapatia nyumba.
One brother gave. God gave him a car. The other family gave. God gave them a house. The other one gave.
Yule alitoa, wakakuwa.
They got a good job. Don't be afraid. Touch the neighbor. Say, neighbor, grow.
Guza jirani, usiogope, mwambie kuwa, mwambie akue, akue, akue,
Say it again. Say, grow, grow, grow. Grow.
kuwa,
Grow out of that nonsense.
kuwa, utoke katika huo upumbavu.
Praise the Lord.
Haleluya!
Grow out of that.
Kuwa utoke kwa hiyo.
Listen to me.
Nisikilize haya,
It is because the pastors even deceive people.
hata wachungaji wanafika mahali wanaanza kudanganya watu.
Yeah, I'm telling you.
Na anaanza kudanganya watu.
You need to grow above that.
Wewe kuwa utoke kwa hiyo,
You need to grow above that.
ukue utoke kwa hiyo.
Praise the church.
Niko hapa kanisani, nimeleta fungu la kumi,
I have brought my tithe. I said, drop it on the altar
nawaambia wewe weka pale kwa madhabahu na uende.
and go. He said, uh-uh.
Nasema hapana,
He behaved like Naaman.
mbona unafanya fanya kama Naaman?
Naaman in the Bible.
Naamani kwenye Biblia.
When the prophet said,
Nabii alituma ujumbe kwake,
he said, go and dip yourself in the river
akaambiwa nenda tukajitumbukize kwa maji mara saba.
7 times. He said, what?
Aweza nini?
I thought the man of God will come out
Nafikiria ati mtumishi wa Mungu atatoka nje
and he will wave his and then cure me.
alafu yani ingie
Leprosy.
ukoma.
Leprosy.
Ukoma.
You want the prophet to come out and wave his hands and then touch you so that COVID-19 will enter his body.
Anataka nabii atoke nje afanye hivi mkono alafu amuguze ili COVID-19 ambayo imeingia mwilini mwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe.
He said no.
Akasema hapana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Many of us are like that.
Wengi wetu tuko hivyo kwa sababu ya fungu la kumi ya 2,000 tu
Because of tithe of 2,000, you are calling man of God.
unaita mtumishi wa Mungu,
You are not praying for me.
au niombei, niko na fungu la kumi yangu.
I have my tithe. And the man of God has to pray
Mtumishi wa Mungu anaacha aombe
and call on God 7 times
na aite kwa Mungu mara saba
so that your tithe can be accepted.
ati ili fungu la kumi yako ikubalike.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost.
7 times.
Mara saba.
And he tells you, turn around 7 times.
Na akwambie geuka mara saba. Kwa anageuka.
And you fall down and you stand up.
Alafu unakuwa na kizunguzungu. Unaanguka, unasimama.
Your tithe is accepted by God.
Ati sasa fungu la kumi imekubalika mbinguni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Come and shout hallelujah.
Sema haleluya.
You don't need all that.
Nguze.
Say it again, say grow.
Pia kuwa.
So when they call me in church like that, said, bring all the tithe and see if I will not bless you.
Biblia imesema leteni Uone kama sitakubariki.
I will open the windows of heaven
Nitafungua madirisha ya mbinguni Nikumwagie baraka.
and pour you a blessing. So what more do you need?
Sasa unataka nini kingine?
You have obeyed.
Umetii, Umeleta fungu la kumi, Ukaweka, Ukasema neno la maombi.
You have brought your tithe. Drop it. Say a word of prayer. Oh Lord, I have obeyed your word.
E Mungu, Nimetii tu neno.
Here is my tithe.
Ndio hii fungu la kumi yangu.
You drop it and you go home.
Weka hapo na uende nyumbani.
You don't need to shout Holy Ghost fire seven times.
Usianze kusema Holy Ghost.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You need to grow.
Lazima ukue.
Say.